Karibu sana ndugu mtazamaji wa kipindi cha Mtume na Nabii Hebron. Taanza kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu, ninamwombea kila mmoja, ninawakomboa maelfu kwa mamia, kwa kabila zao na rangi zao, maana Mungu wewe ndio umepanga hivyo kuwa na rangi mbalimbali. Rangi zako na wanadamu wote ni mapambo yako na ni watoto wako. Ninawakomboa fahamu zao, ninang'oa maroho yote ya mpinga Kristo, maroho ya dini, ya uchawi, Freemason, kila uharibifu ninaung'oa ambao unamfanya mwana wa Mungu asipokee kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu sana ndugu mtazamaji, siku ya leo nitafundisha somo kuhusu mpinga Kristo. Mpinga Kristo ni nani, jinsi anavyofanya kazi, jinsi alivyoweka mizizi yake, na namna gani ya kumjua na namna gani ya kutoka huko, ili wewe usije ukawa adui wa Yesu. Maana kila aliyempinga Kristo ni adui wa Yesu wa Nazareti. Na Yesu akija mara ya pili kwa mara ya mwisho, hata wachukua watu wanaompinga, ndio wapinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nitaeleza maana ya neno mpinga. Mpinga ni mtu yoyote ambaye anapinga muhusika fulani, jambo fulani. Sasa nikija katika mpinga katika Biblia, ina maana ni mtu anayepinga sheria za Mungu alizozipanga yeye, au anazibadilisha, anaacha za Mungu anachukua nyingine. Kwa hiyo huyo ndo anaitwa mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mpinga Kristo kwa namna nyingine ni mtu yoyote ambaye hajaokoka, hajabatizwa, Bwana Yesu asifiwe, na haishi matakatifu. Namna nyingine kumjua mpinga Kristo. Mpinga Kristo ni mtu ambaye yoyote ambaye anamkataa Bwana Yesu kama ndiye Bwana na Mwokozi wake. Kwa hiyo utapata picha mpaka sasa hivi uelewe mpinga Kristo ni nani. Na mpinga Kristo wapo tena wa kimwili na wa kiroho. Wa kiroho wako watumishi ambao wanakwenda kinyume na neno la Mungu. Hao ni wapinga Kristo. Na ndio hao wameweka mizizi katika makanisa na kusambaza ile roho ya upinga Kristo, imeendelea dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Tasoma katika kitabu cha Marko 11 mstari wa 15 mpaka wa 18. Neno la Mungu linasema hivi: wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua njiwa, wala hakuachwa mtu achukue chombo kati ya hekalu. Akafundisha akasema, je, haikuandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Wakuu wa makuhani na waandishi wakapata habari, wakatafuta jinsi ya kumwangamiza, maana walimwogopa, kwa sababu makutano wote walishangaa kwa mafundisho yake. Tafungua tena Wagalatia 1 mstari wa 6 mpaka wa 7 wa 8. Nasema, nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo, na kugeukia injili ya namna nyingine, wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kukataa na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Lakini ijapokuwa sisi au malaika wa mbinguni atawahubiri ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyohubiri, na alaaniwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema waziwazi, anayefundisha kinyume na neno la Mungu na alaaniwe. Ukisoma katika Injili ya Marko 11 pale kwenye mstari wa 15 mpaka 14, 19, Yesu alipoingia hekaluni alikuta wameifanya nyumba ya Mungu sio nyumba ya Mungu tena, imekuwa nyumba ya wanyang'anyi. Kivipi nyumba ya wanyang'anyi? Nyumba ya sala inapokuwa ni kinyume na mpango wa Biblia, maana haitakiwi kufanywa michango au mambo mengine, hata kuwekwa masanamu. Bwana Yesu asifiwe. Ikishakuwa hivyo tayari imekuwa ni nyumba ya mpinga Kristo. Ndio maana Yesu aliingia akavuruga vuruga akafukuza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii Bwana Yesu asifiwe, imekuwa ni tofauti. Amenituma niwaeleze, anarudi Bwana Yesu, muomrejee mnayetaka kupona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Sababu wengi wanaona kwamba ni Wakristo, kumbe wameshakuwa ni wapinga Kristo. Nitakufundisha uelewe, na zaidi utafuatilia katika website yangu www.prophet Hebron. Kuna makala na vitabu, usome kitabu cha mpinga Kristo ni nani. Hata kanisani kwangu utakipata. Hakuna ubishi, utaelewa kila kitu pale ili upone na wewe usiwe mpinga Kristo, maana Yesu akija hachukui mtu anayempinga. Sasa wako wapingaji wa Kristo, kuna wengine wako wa mdomo wanampenda Bwana Yesu, lakini ndani yao mioyo yao ni wanafiki. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hata kuja kuchukua mnafiki. Mnafiki ni mtu yoyote anajifanya mbele yako anakupenda, lakini ukiondoka au moyoni hayupo na wewe. Hata kibinadamu mtu anaitwa mnafiki apendwi, anafananishwa na mchawi. Sasa watu wengi wamekuwa kama wachawi kwa Yesu. Kwa nini? Wanasema wanampenda Yesu, lakini matendo yao siyo ya Yesu. Hiyo ni ishara kwamba wewe ni mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa watoto wa Mungu? Sasa nitakuja katika kanisa, maana hapo shetani ndio ameingilia ili kupanda ile mbegu ya upinga Kristo. Biblia, neno la Mungu, limebadilishwa. Ubatizo wa kikombe, ule ubatizo wa kikombe sio wa Yesu. Tayari mmempinga. Soma katika neno la Mungu, hakuna huo ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Ubarikio wa watu wazima haupo, ni watoto wadogo. Tayari mmeshampinga. Nitahubiri sana kuhusu habari za Yesu, lakini mmeshampinga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile kubadilisha mara mdogo mara mkubwa, mkabadilisha mtu abatizwe akiwa mtoto mdogo, tena kwa kikombe, tayari mmeshakuwa wapinga Kristo. Ameshaingia na ameweka mizizi yake, na mizizi yake imeshamiri katika dunia. Yesu anarudi, ameniambia nikawaeleze, mumrejee yeye ili mpate kupona. Na sauti hii ninavyokueleza sio ajabu ndo mara ya mwisho hutasikia tena, au bahati ukasikia. Hujui unaishi lini au unaondoka lini. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanaokwenda kuzimu ni wapinga Kristo. Sasa kuna Wakristo ambao niliwakuta kule kuzimu, nilishangaa sana. Na huku duniani tulikuwa tunawajua ni watakatifu. Akaniambia Bwana Yesu, hawa walipinga neno langu. Kivipi? Wanakusema kwamba wako na wewe, lakini hawafanyi kile kilichoko hapa. Wametengua sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi kazi hata watumishi wengi wanafanya, wanaona wanamfanyia Mungu, kumbe wanamfanyia shetani. Ninawaeleza, mrejeeni Mungu, muokoke, mbatizwe upya. Mbinguni hakuna kwenda kwa mambo ya kizembezembe ya kinafiki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitaeleza jambo lingine tena, namna ya kumjua mpinga Kristo. Hivi niwaulize, Biblia inasema msiabudu sanamu, si ndio? Si ndio kitabu cha Mungu kinasema hivyo? Sasa kanisa sasa hivi linaabudu sanamu. Sasa kama linaabudu sanamu, Yesu ni sanamu? Yesu si sanamu. Je, Mungu si alisema kwamba msiniabudu kwa kutumia kitu chochote wala kwa mfano yoyote? Lakini kanisa leo hii kuna masanamu kanisani. Sasa nachowaambia, hao wote wenye masanamu nyie ni wapinga Kristo. Hakuna kubisha, na waumini mnawafanya kuwa wapinga Kristo, yani mnawafanya kuwa adui wa Mungu ili wasiende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Maana asili ya sanamu ya mpinga Kristo ni kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi wamekuja katika kanisa, hapo ndio wamepatia mbegu ya kuwa mpinga Kristo. Maana kanisa lingekuwa linasema ukweli, watu wasingekuwa wapinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengine watumishi wanabatiza kwa majina yao. Mfano mimi Hebron nakubatiza kwa jina la Hebron, alafu nakuambia Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tayari nikifanya hivyo ni mpinga Kristo. Sasa watu wengi wanakwenda kanisani au kwa watumishi. Ukienda kwa mtumishi unaenda kukutana na Yesu, lakini uende kukutana na Yesu na kukutana na roho ya mpinga Kristo, anazidi kupigia misumari na unazidi kuwa mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi mnaona makanisani maharambee sana. Tazama Yesu wakati ule aliwafukuza, lakini leo hii kanisa ndio linafanya kazi hiyo. Sasa kama linafanya kazi hiyo, hayo ni ya Yesu au mpinga Kristo? Jibu unalo. Kwa hiyo sasa hata mnaotoa hizo harambee hampati baraka. Nyie ni wapingaji, mnazidi kuchafua nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba ya Mungu imekuwa soko. Sasa sio soko, ni kwa shetani tena. Bwana Yesu asifiwe.
Mahali popote anapotajwa Mwenyezi Mungu haitakiwi mambo ya biashara, haitakiwi mambo ya michango, haitakiwi sanamu, ni neno lake na sheria. Ni sawasawa unavyoenda mahakamani, kuna katiba ndio inayofuatwa. Ikienda kinyume na hapo, hapafai tena. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ilivyo sasa hivi katika ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi mnaongozwa na sala za toba, mnaenda makanisani, kumbe mnaenda kwenye majengo ya mpinga Kristo. Ninawaeleza, msitishwe na watu wanavaa makofia na mamikuki bwana. Ninaye Yesu aliyenituma, wala siogopi. Ninakwambia kwa nguvu alionipa, na nitapasua dunia nzima, watu wasichomwe moto. Lakini wapo watakaochomwa hata kwa kufanya nini? Maana wamemkufuru Roho Mtakatifu. Ninajua watu wengi hawapendi kuwa mpinga Kristo, lakini kanisa ndio limefanyika kuwa kitengo cha kuwafanya watu kuwa mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi hawasemi kweli. Yesu aliniambia hajaita watumishi wengi, ameita wachache tu. Nao wachache wamemgeuka. Lakini sasa hivi watumishi ni wengi. Wametoka wapi? Wamejiita. Na kama wamejiita ni wapinga Kristo. Mtu akikaa tu kwenye familia akiamka, ngoja nikasomee theolojia niweze kuwa mtumishi. Nani kakutuma wewe? Unajua mtumishi ukifanya kazi ambayo Mungu hajakutuma, ujue tayari una pepo muhubiri. Kazi ya pepo muhubiri ni kuvunja sheria za Mungu. Utaendaje bahali kufanya kazi ya Mungu hajakutuma wewe? Bila Mungu utaenda? Tazama hata Musa alivyokuwa jangwani. Hakwendi mahali popote na wana Israeli pasipo Mungu. Sasa kanisa limeingia pabaya kwa sababu watumishi wanajiendeendea kama mataira au mbayuwayu. Hawajatumwa na Mungu, wanaamka tu nafikiria nina mzigo. Mzigo amekutuma. Hapo ndipo lilipotekwa kanisa na kupewa mapokeo ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hutayaona kama shetani, utayachunguzaje? Yachunguze kimatendo. Bwana Yesu asifiwe. Naelewa watoto wa Mungu. Biblia hii inasema kwamba usiabudu mtu. Leo hii watu wanachukua picha ya Brian wanasema ya Yesu wanaibusu. Tayari mmekuwa mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kushtuka, ni wakati wa kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Mnaenda mikesha sana, lakini mnajitesa, mnafunga sana, mnajitesa. Watu wengine wanafunga kwa mwaka mara moja kila Pasaka. Hizi siku nyingine ni za dhambi, tuna kanisa na ruhusu. Tayari ni wapinga Kristo. Wakristo mnatakiwa kila wakati, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuwa watakatifu. Sasa mnakuja kanisa, nasema mwezi wa 4 tu kipindi cha Pasaka kwa Kwaresma. Baada hapo kufungua. Kama sasa hivi ni kipindi watu wanachapa dhambi tu. No, inatakiwa kila siku wakati wa toba, kujitakasa na kukaa maisha matakatifu kama unataka kuwa Mkristo. Ukiwa mtenda dhambi, wewe tayari ni umeachwa, wewe umempinga. Sasa kitu kinachomfanya mwanadamu atengwe na Mungu ni dhambi. Na dhambi nyingine mtu anafanya pasipo kujijua au kuelewa neno la Mungu. Lakini wapo wanaoelewa. Kwa watumishi wako wachawi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mfano kanisa lina benki. Hilo sio kanisa la Yesu. Ninawaambia ukweli. Hilo ni kanisa la mpinga Kristo. Maana Yesu mwenyewe alisema msichaji riba. Sasa kama nyumba yake ina benki ya kukusanya nini? Riba hapo na kukopesha. Yaani zile sadaka wanazotoa waumini zinazungushiwa biashara, alafu zinazalishwa, alafu mtu anayepewa akishindwa si anaenda kufilisiwa. Kwa hiyo Yesu anafanywa kuwa mnyang'anyi. Hilo ni kanisa la shetani kabisa. Msitisho habari ya wokovu, watu wana majini ya mhubiri, umesikia? Wana mapepo. Hao ndio makristo wa uongo. Mtawaelewaje? Wachunguzeni matendo yao. Waulize wapi Yesu ameruhusu kufanya mambo hayo. Hawana. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alisema hivi, usisumbukie utakula nini, ni mtumishi. Kama amekutuma amekupa kibali. Kama Hebron, nenda kanitume. Ni kibali. Kila kitu kitakwenda. Lakini kwa sababu hawajatumwa na mapepo muhubiri, sasa hivi ni kuwakaba wana wa Mungu. We toa laki, we 10,000, we milioni. Mungu ameniambia toa milioni 10 wewe. Mnaibiwa, ninunulie kiwanja kile milioni 30 Mungu ameniambia. Uongo. Yesu sio mnyang'anyi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao ndio wapinga Kristo. Wanakwenda kinyume na neno la Mungu na ratiba za Mungu. Kwa hiyo sasa kanisa likachafuka na kuchafuka, chafuka na mpaka leo 98 limenuka percent dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanisani pale ndio imekuwa kisima cha kuchafua wana wa Mungu. Sio tena nyumba ya sala. Ni mahali pa kutafuta pesa, kuzini, kubadilisha neno la Mungu, Na mtumishi anatumia Biblia hii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hamjui neno la Mungu vizuri, anatafuta mistari yake na vimafunuo vyake vya kipepo. Nakwambia Mungu amemwambia kwamba wabatize kwa jina lake. Huyo ni pepo huyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine atakwambia mkiingia kanisani niabuduni mimi. Mfano mimi ni Nabii Hebron. Mnanyanyua mikono tunakuabudu Nabii Hebron tusaidie. Mimi nitakujibu nini wewe? Ndio makanisa yanayofanya hivi. Mnayajua, mnaelewa. Hao wana pepo. Wapinga Kristo. Wameshavamiwa, ile roho inafanya kazi. Na pepo amtokapo mtu huja huita wenzake na wengi na wengi. Kwa hiyo sasa ile nafasi inajaa, Yesu anaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Mmeelewa watoto wa Mungu, lakini msiogope. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kupona, nitakwenda kuombea sala ya toba, mumrejee Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mliomsaliti Yesu, shauri yenu. Mimi ninawaeleza, siwezi kubadilisha. Aliwapa muda, upanga wake uko juu yenu. Watumishi wengine ni wapinga Kristo, nitawafundisha mpate kuwaelewa. Hapa duniani ukiona mtumishi anayejiremba sana, anajichubua kama mwanamke, au anavaa nguo moja kila wakati, huyo ni mpinga Kristo. Niliwaona kule kuzimu, na kule kuzimu yule ni shoga. Kwa hiyo anapokuja duniani anafanya mambo ya kishoga shoga. Haiwezekani mwanaume unajichubua wewe, wavue mikono mashati, utashangaa matumbo. Hafai. Hiyo ni dalili mojawapo anapewa masharti. Sio kwamba mtu asipende. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kiasi, kuna nyingine inapitiliza, hii ina mambo. Bwana Yesu asifiwe. Mmeelewa watoto wa Mungu? Na wanajipaka mafuta ya kuzimu. Ukimwangalia hivi hakikwambia chochote, utatoa tu. Kazi yao ni pesa tu, pesa tu. Hawana uchungu na watu wa Mungu na watoto wa Mungu. Walikuwa wanatumia mazingaumbwe, sasa hivi hayafanyi kazi tena. Nimeshabomoa na nitakwenda kila mahali, na muda sio mrefu wataanza kuwa vichaa barabarani. Mimi nakwambia bwana, mimi sihitaji ulinzi wa mwanadamu, nina Yesu. Kwani Yesu alivyokuwa hapa duniani kipindi kile, alivyotumwa na baba yake, alikuwa na mlinzi mwanadamu? Mbona alikuwa anapita? Sema tu kwa sababu ilitamkwa kwamba lazima wawe, ili kwamba watu wote wapone, ila mimi sitakufa, na ameniahidi na amenituma. Bwana Yesu asifiwe. Naona wengine hata sasa hivi wakati nikiwa nafundisha kwenye TV wanachukia, wananitumia uchawi. Unajiloga mwenyewe. Hili ni jiwe bwana, aligongeki. Bwana Yesu asifiwe. Wewe badilika, rejea kwa Yesu, uende zako mbinguni. Kinyume na hapo, jehanamu inakusubiri. Wako watu kule chini wanateseka. Nimeona watumishi wa kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuta huduma yote ili ubarikiwe, unaambiwa toa pesa, Mungu ndio atakufanyia, au kumuona mchungaji. Unaingia kwa sekretari, unatoa hela ndio umuone. Hiyo tayari ni mpinga Kristo. Imeandikwa, nimekupa bure, toa bure. Na kama anafanya hivyo, nakufundisha, hujamfuata Yesu wala si Yesu atakaye kuhudumia, kwa sababu Yesu anaangalia neno lake, unaenda kuhubiriwa na mapepo. Ukikuta mtumishi ambaye anachagua sadaka, hataki koini, anataka za noti, hizi nyingine anatupa, au sadaka anatupa huko, hizi mnampelekea nani? Nawaambia hivi, huyo ni mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wake unaangalia pesa, wala hajatumwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnaelewa watoto wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati wa kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Huduma yoyote yenye patina ni wapinga Kristo. Wengine wanasema, he, huduma itaendaje sasa? Tutaendaje bila kutumwa kupelekwa? Hajatumwa, ndio maana anawachangisha pesa. Kama ametumwa, watu wananyanyukaga wenyewe tu kiaina yake. Anatoa hela, anaweka hapo kwenye bahasha, wala hasemi wala hajulikani. Ukishakuja kujulikana, kuisha habari. Sasa watu siku hizi wanajulikana kama vyama vya SACCOS au benki, ni wafadhili. Wapi nyie mnaibiwa? Ile siku mtailia na kusaga meno. Ninachowaeleza, mnafikiri mnapanda ufalme wa Mungu, kumbe ni wa shetani. Yesu alipoingia hekaluni, makuhani wakaogopa, wakasema, nafundisha mafundisho gani haya? Nami nawafundisha, ndio mafundisho hayo yuko ndani yangu. Makuhani sasa hivi wanafundisha uongo. Najua hata huko ulipo hawana raha kwa sababu ya ukweli ninaosema. Mimi siko hapa kwa kumpinga Yesu, niko kwa kumwelezea Yesu na kumuinua Yesu. Basi nyie mnaua roho za wana wa Mungu, mnafundisha watu uongo, mmebadilisha neno la Mungu kuwa uongo, mmelichanganya.
Alichanganyiki. Bwana Yesu asifiwe. Mnawadanganya watu, wakifa mtawafanyia ibada ya wafu ndio watakwenda mbinguni. Ninakueleza, Mungu wetu sio Mungu wa wafu. Ukishakata roho, basi wakati wako ndio huu sasa. Tengeneza maisha yako, mwana wa Mungu. Nakuita mwana wa Mungu kwa sababu umefanana na sura ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako wa kutengeneza maisha yako. Ukishakata roho basi, sasa unadanganywa. Ukishakuwa mfu ndio utaongea na Mungu. Huu wakati uliokuwa hapo ulifanya nini wewe? Bwana Yesu asifiwe. Sasa mapinga Kristo amebadilisha. Ukifa huko ndio utaenda kuombewa. Huko ni habari nyingine. Mlango ndio umefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Shtukeni na kusimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Naelewa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Msidanganywe kabisa. Habari ya kufa Bwana, unaambiwa usipozikwa utafufuka. Lazima ufufuke ule mwisho ili upite mbele ya mahakama Bwana Yesu, uulizwe mambo yako, ulifanyaje wewe, hapa ilikuwaje? Unaenda sehemu yako. Kama ni wa kwenye shimo la moto hapo, kama kwenye paradiso hapo. Umepita, umebatizwa na ubatizo wa mpinga Kristo, ndio ule wa maji ya kikombe pale. Wakati ule hakuna cha samani, sikujua, sikuelewa. Wakati nakueleza ndio huu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamsubiri Yesu kuja. Akija sasa aje kupiga story. Ilikuwaje wewe? Utasema mimi sikujua. Tambua sikujui, sikujui. Kule. Unajua watu wanamuona Yesu ni mpole sana. Wanamuona Yesu sijui nielezaje. Sasa mimi nawaambia Yesu ni mkali. Maana hata mimi ananigombezaga. Ni mkali. Ni mkali ninawaambia. Msimchukulie Yesu ni mpole tu. Ni mkali kwa dhambi. Ni mkali, ndiye anayelelea. Hata mtoto mzazi wake kimwili akiwa sio mkali kwa mtoto wake, mtoto anakuwa ovyo ovyo. Sasa watu makanisani wameona Yesu ni mpole. Nawaambia sio mpole. Yesu alikuwa ni mbabe. Angekuwa ni mpole, tazama alivyoingia hekalu. Hivi akawafukuza wale watu wote pale. Huyo mtu hakuwa mkali. Sasa sijui ule wakati wa mwisho itakuwaje. Mimi nimewaeleza. Bwana Yesu asifiwe. Hivi niwaulize, watu wanaokufa vitani huko wamezama kwa baharini, wanazikwaga? Oho, hawazikwi, si ndio? Kwanza wameliwa na samaki. Roho ile siku ya mwisho na ile mifupa itakusanyika, itasimama upya. Sasa unaambiwa umezikwa na kanisa wewe. Kanisa gani wewe? Ile ni kuhifadhi tu mwili. Kwanza miili inaliwa na shetani sasa hivi, ndio chakula cha shetani na mapepo kuzimu ya watu ambao ni wapinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ninawaambia utashangaa katika nchi ya Tanzania watu walikufa siku nzima hapo, kuacha watoto wadogo. Kwa watu wazima unakuta ni 10, 5 ndio wameenda paradiso, wengine hapo. Na wengine wanakudanganya, amemaliza kifo chake vizuri huyu, unapewa sijui na mwili sakramenti kula, amemaliza vizuri. Kazi ya mtumishi sio kumwambia muumini kwamba uende ufe salama wewe, ni kumwombea aishi. Sasa unapewa na agano, amemaliza salama kabisa na sakramenti. Wapi? Wapo huko. Mtasema ile siku ile ya mwisho Hebron alituambia tukiwa duniani, laiti tungelijua, lakini mimi sitakiwe laiti, ninawaeleza. Bwana Yesu asifiwe. Si vizuri kumpa mtu tiketi ya kufa, ni Mungu peke yake. Amemaliza salama. Kama mtumishi mwenyewe amekata tamaa kwamba wewe uishi, mtumishi hauko kwa ajili ya kukata tamaa bwana. Una struggle, unakung'ang'ana mtu aishi. Bwana Yesu asifiwe. Kama Yesu alivyokuwa anang'ang'ana, lakini watu wanakufa kwenye dhambi. Dini, dini, dini zimeharibika. Dini ndio mpinga Kristo. Mafundisho yote kinyume na Biblia. Hata imefundishwa robo sehemu nyingine tofauti, kwisha. Kuandika sadaka majina ni upinga Kristo. Kwa hiyo na sadaka yako miaka yako yote, sijui ahadi collect unatoa na unawekwa na list, unapewa risiti, tayari wewe ni mpinga Kristo. Unapewa cheti cha congratulation, mtoaji vizuri, na wewe ni mpinga Kristo.
Mtumishi anayechagua ambao wanatoa pesa ndio wanawekewa viti vingine, huyu tayari ni mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na pesa zote ulizotoa nawaambia kwamba zimeliwa na shetani, hakuna chochote, wala hujajenga ufalme wa Mungu, umejenga ufalme wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Hairuhusiwi kuomba pesa hata kwenye redio, hata kwenye TV. Niseme Bwana naombeni M-Pesa napitisha msapoti, Bwana atajibu, au jengo. Mungu ananiambia watu watakao kwenda kutoa sana ndio watainuliwa. Ai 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 ai. Hivi unajua hata anayekuja kanisani tu Mungu tayari anamuinua. Mungu anaangalia moyo. Jamani, Mungu sio wa kuangalia shekeli eh? Yeye anazo. Kama ni tajiri, yeye ni tajiri. Madini yote ni ya nani? Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanawanyang'anya wana wa Mungu dhahabu na goldi, wanaambiwa sivae, ni mapepo. Hivi Mungu ameumba dhahabu ni pepo? Makanisa wanaambiwa leteni zote hapo wachungaji. Hao ni wapinga Kristo, wauizi wa pesa zenu na vitu vyenu. Hamtakaa mumuone Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwelewe wako mayesu wawili, yuko wa uongo, yuko na kweli. Huyu wa uongo yuko chini, ndio anamwaga roho ya kueneza uongo katika makanisa sasa hivi, na watu wanayapokea. Bwana Yesu asifiwe. Msitishwe na mambo ya liturujia na mambo ya midundo ya vinanda. Ile ni saikolojia. Kuna vinanda vikipigwa tu kama vile unasikia muziki ndio unasema umeniingia ndani. Ni saikolojia ile. Watu mtoke kwenye mapango ya unyang'anyi, mumfuate Bwana Yesu. Utamfuata wapi? Siku ya leo nitakuongoza sala ya toba. Watu wamekata tamaa, hata waendi kazi. Mimi nasema ni bora wameshtuka. Kanisa imekuwa ni lupango. Kanisa imekuwa ni jela. Kanisa imekuwa ni gereza la kiroho sasa hivi. Sasa watu wapo kwenye gereza la kiroho, wamefungwa na shetani. Mapepo ndio yamejaa, majini yamejaa. Bwana Yesu asifiwe. Ni ajabu sana unakwenda kanisani, mtumishi anasema au ananunua gari. Lile gari anachangisha watu. Ni dhambi. Umeshawakwaza watu. Pili, likija hapo imebaki labda milioni 40 au 20, anasema hivi, liko gari hapa, Mungu ameniambia, wale wangapi wako tayari kujitolea kujazia hii. Wanapokuja anasema hivi, Mungu ameniambia nyie sasa ndio rafiki, Yesu amesema nyie ndio rafiki zake. Hivi mnaelewa hapo mnapopigwa upofu? Waizi hawa bwana, wahuni, tena wamemkufuru Mungu. Yaani Mungu anachagua wenye pesa pesa na yeye. Hiyo ni formula ya Mungu wa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Iko miungu mingi sana, lakini nawaeleza mpate kuelewa. Mumrejee Bwana Yesu awe Bwana yenu na Mungu wenu na kiongozi wenu, awaongoze mahali alipo, fuate njia yake. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi umeimba sana miaka na miaka kanisani kutokana na mafundisho. Jiangalie, unasali katika kanisa la kweli au yupo mpinga Kristo? Ukishajua, bora ukae nyumbani muombe Mungu akuongoze uende wapi. Bwana Yesu asifiwe. Na wana macho ya kiroho ya kipepo sana hao watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nimekuta wanawanyang'anya nyota waumini, wanakufunga na akili yako na kuambia ukipata hela zote utapeleka tu. Ukubali usikubali, ni wakati wa kufunguka. Yesu sio nyang'anya. Watu wanalala njaa, wanalia, maisha yameharibika, wakiwa wanamfanyia Mungu, kumbe wanafanyia mapepo, wala mbinguni hamuendi. Nimekuja kuwaeleza habari njema aliyonituma Yesu wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijali watu wanichukie, wanichukie tu, lakini ukweli wa baba yangu nitausema pale pale, na sina shirika na mtumishi yoyote ambaye ni mpinga Kristo anayesema uongo ni mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine, ingia katika mtandao wa website, katika Google, jina lolote ukikuta kwenye mtandao wa Freemason, list ya mchungaji, nasema kwa upande wa kanisa, hao ni mashetani kabisa. Asikwambie jina lake limeingizwa. Jina lako haliwezi kuingia bila wewe mwenyewe idhini yako kubali kuingia, na maagano, kuua, kuzini. Kwa hiyo wote wamezini, unaona huko, na wameua wote, au wachungaji wametoa makafara. Bwana Yesu asifiwe. Nachokuambia, la kwako haliwezi kuingia, hata la kwangu mtu aingize, haliingii. Kwa sababu gani? Sijafanya hayo makafara mimi. Sasa wote uliona majina wamefanya makafara.
Lakini kuna wachawi wengine wadogo wadogo waliojificha, hawako huko. Bwana Yesu asifiwe. Mmeelewa watoto wa Mungu? Huduma yoyote unaona kanisa hawabatizi ubatizo wa maji mengi, ni kanisa la Freemason, ni mpinga Kristo. Iwe ni radio, hiyo ni injili fake. Nimekuja kuambia injili iliyonyooka kama anavyotaka yeye. Mimi nilikuwa sijui hata kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipingwa sana makanisani kwa sababu nilikuwa nasema ukweli. Na hata viongozi wakubwa nishangaa wanakuwa wananitetemeka, wengine wanasema mfukuze Hebron kabisa, huyu hafai. Usikane kabisa. Kumbe walikuwa wanajua ninawaambia ukweli wale waumini nilikuwa nakaa nao karibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alinitia nguvu nikiwa peke yangu mpaka akanikataza kwenda kanisani. Nilishangaa. Kumbe alikuwa ananitenga, ananitenga, ananitenga ili nije kufanya kazi yake baadaye. Mpaka alipokuja kusema na mimi na kunituma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uyasikie haya, uelewe. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kuchezewa maisha yako. Usikubali kuwekewa mapokeo ya mapepo. Ukikuta anabatiza kwa jina lake, vingine anafanya vizuri, tayari huyo ni mpinga Kristo. Uelewe hilo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ana makanisa 500 mia ngapi, si ya Yesu, ni ya mapepo. Haleluya. Jambo lingine ni nalowaambia, Yesu sio mnyang'anyi. Makanisa sasa hivi yananyang'anya watu pesa, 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 michango, harambee. Wizi mtupu, msikubali watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unazidi kulaaniwa, kuteswa, unaambiwa Bwana atafanya. Ni pesa yako unaibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio magumashi wa siku hizi. Bwana Yesu asifiwe. Matapeli. Yesu Bwana sio tapeli. Mtumishi anataka kuombea, kuombea, usimpe hela. Akikwambia hela, mwambie wewe ni hospitali. Akishakwambia hela, ujue ni mchawi huyo, au ana mzimu, au ana ile roho tayari imeshaingia ndani. Na anayekwambia leta pesa hana upendo. Yesu aliombea watu kwa pesa? Alisema fuateni njia zangu. Sasa watu wameingia katika utumishi kwa uwizi. Sasa na sio watumishi wake, watumishi kivuli, wanatumia jina la Yesu kuficha uovu. Hao ni wapinga Kristo. Mahali popote kuna kumwabudu hata sanamu sijui ya Yesu ya Maria, ni wapinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ubatizo wa kikombe ni wapinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mmeelewa watoto wa Mungu? Ubatizo wa maji mengi, wokovu na utakatifu peke yake. Hayo mengine hapana. Zaidi utaingia katika website yangu, some kwenye blogu, masomo, kwenye YouTube kuna vipindi vya mafundisho nilivyoweka, mahubiri utayasikiliza ya kuingia ndani yako ya kusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi hawa wapinga Kristo wakishaona ninakufundisha ukweli, unajua una habari wanaombea kabisa, hata msisikilize kipindi ili muwe wajanja, lakini Yesu ndiye anawajua Bwana, anawaonyesha mfunguke. Mtu anakuambia usiende kwa Nabii Hebron wewe. Huyo ujue ana pepo huyo. Bwana Yesu asifiwe. Anajua nitakwambia ukweli. Hivi inawezekanaje mtumishi anazika Biblia alafu anaita yeye ni mtumishi? Unajua kwa nini anazika Biblia? Anazika Biblia kwa sababu ndio agano waliopewa kuzimu la kumpinga, alafu anapewa nguvu ya kuhubiri. Anapewa nguvu ya kuhubiri kwa sababu kuna pepo muhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaenda kwenye huduma unashangaa watu wanalia ngi ngi ngi. Akija akiangalia anamwagia mapepo, mnaanza kulia. Ngi, mnaona nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu wapi? Mungu pepo huyo. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi yote anayezini na mnajua huyo ni mpinga Kristo, ninawaeleza. Mtumishi yote ni mlevi, mvuta sigara, huyo ni mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ukweli. Wanafanya matambiko, kuzika Biblia, wote hao ni wapinga Kristo. Haleluya. Wenye makaburi manyumbani mwao. Hivi kaburi ni kitu cha kutisha. Mtu anaweka makaburi alafu anachimbia udongo. Labda la Daudi, la Yesu. Kuna kaburi la Daudi la Yesu hapa siku hizi? Sio hivyo. Hicho ni kivuli. Kuna kitu imezikwa hapo. Kwa hiyo mnapokwenda roho zenu zinakufa, mnapewa na udongo, mnakula. Kibinadamu kile hata udongo tu unapata minyoo. Usikubali mwana wa Mungu. Yesu anarudi, amenituma niwaeleze. Na leo mrejee Bwana Yesu, utubu, uache dhambi, Uokoke, ufuate ubatizo wake kama unataka kupona. Bwana Yesu, uishi maisha ya utakatifu. Sio ni Mkristo unakunywa pombe kanisani, tayari nawe ni mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye mziki uko na dunia, tayari nawe ni mpinga Kristo. Niwaeleze ukweli, ujichunguze. Je, wewe una maisha kama ya Yesu? Kanisa utambua Yesu aliishi maisha matakatifu. Anayekufundisha anakunywa bia. Aya, nini? Mchawi, mzinzi, muumini Bwana Mkristo utakiwe unywe pombe, uvute sigara, utakiwe mshirikina, utakiwe utende dhambi. Ukiwa na matendo yao mengine yote, wewe ni mpinga Kristo. Utakiwe ubatizo kwa kikombe, ubatizo wa kikombe, utakiwe ubarikiwe ukiwa mtu mzima, ubarikiwe ukiwa tayari, zote ni mpinga Kristo. Zaidi fika katika kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi, ufunguliwe, utengenezwe, usiwe mpinga Kristo, ustawi na Bwana Yesu umuone katika maisha yako kuanzia duniani na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Msiogope watoto wa Mungu. Injili ni ukweli, injili si kupapasa papasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitaongoza sala ya toba. Tasema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kujua au kutokujua. Ninamkataa shetani katika maisha yangu. Niondolee na roho ya upinga Kristo, ifungue fahamu zangu, nifungue moyo wangu. Yesu, ingia ndani yangu, niondolee mapando ya shetani, mafundisho ya shetani yaliyoingia ndani yangu bila kujua, niliyochukua makanisani. Najitenga na mapango ya mashetani. Ni wewe tu Yesu niongoze, unayejua na usiniache. Katika jina la Yesu, mimi ni wa kwako, kwenye kitabu chako cha uzima. Amen. Na kwenda kuombea wagonjwa, ninawafungua fahamu zenu, akili zenu, wenye ukimwi, wenye kansa, waliozikwa na wafukua, misukule mlioko kwenye makanisa, kwenye manyumba ya biashara, kwenye mabenki, kwenye makazi, ndoa zote naziombea na achilia moto kabomoe kwa jina la Yesu. Naua mapepo yote ya kila aina, kila vifungo na katakata roho ya umasikini, walioibiwa sura na warejeshea vipaji vyenu narejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na wewe mwingine yote anayeumwa shida yote shika hapo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na nyie wengine ambao mnaoshika ambao mnatumia nguvu za giza, ninazidi kulipua nguvu zenu kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Panga wa Mungu ushuke juu yako kwa damu ya Yesu. Piga kuzimu na piga magharibi na piga kwenye anga kuzimu, pande zote za dunia nzima kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Wewe kila ambaye unampenda Mungu, Mungu ahusike na wewe, asikuache, uwe mali yake na kufunika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Karibu tena katika siku nyingine, muda kama huu, mahali hapa hapa, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu awainue, Mungu awabariki. Ninaombea nchi ya Tanzania, naombea viongozi, naombea amani, nazungushia damu ya Yesu Kristo Nazareti. Asante kwa taifa lako teule takatifu ambalo ni Tanzania. Lakini Baba, huku ndani watu si watakatifu, najua nchi ndio takatifu. Naomba wabadilishe watu kwa watakatifu, wakurejee wewe, wakujue wewe. Katika jina la Yesu ninaondoa uongo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Bye bye.
Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because he's given Jesus Christ, his Son.